Isipokuwa mwenyewe atake kumjulisha. Ameficha katika watu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maana akatuambia sisi kwamba fala tastaghiranna abdan min abidillah, usimdharau, usimchacheshe mja wote katika waja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Farubama yakunu waliyu, huenda akawa huyo ndio wali wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, la ta'lam, na wewe hujui. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amefanya mambo haya kusudi, lengo ni nini? Nimependa kuyataja haya na kuoanisha na jambo letu la kuitafuta hiyo Lailatul Qadri, na katika matendo yetu yote kama hivyo tulivyoambiwa hapa, kitu kikubwa tunachokilenga ni juhudi, ijtihad, kujituma, kujisacrifice, kujitoa, kujidedicate katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio unapata. Lakini kwa unategea tegea mtu akutegea tegea tu, ndio wao wenzetu tunawaambia Mwenyezi Mungu yuko miezi yote, so unafanya kufanya wewe unategea tu Ramadhani. Ibada za kutegea tegea sio ibada sahihi na wala haziwezi kukufikisha katika kusudio alilotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa siku zote tuishi katika nini? Katika juhudi, kama walivyokuwa sahabi, kama walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kwamba wao walikuwa nao wanajitahidi kwa kiasi cha kupitiliza. Mama Asma, yeye ana ujauzito miezi 7 takriban, anapandisha milima kila siku mara mbili kumpelekea chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake mzee Abubakar Siddiq, mpaka amefanyaje? Mpaka wameondoka kuelekea zao Madina. Tena anakwenda kwa kujificha mwanamke. Sisi wetu leo akiwa na kitu kidogo hata kuswali kwenyewe aswali, kwa sababu ana kitu kidogo. Hizi tunatakiwa tujitahidi. Mwezi kama huu ni mwezi wa kujitahidi, kama wanavyosema wenzetu kabla jana walikuwa wanapigana vita za Badri, walikipambana. Kwa hiyo na sisi tujitahidi. Sasa Mwenyezi Mungu ameficha hivi vitu kusudi tuwe watu wa kujituma, yani tujijengee tabia ya kujituma. Tukiwa na tabia ya kujituma, maanake mafanikio yapo karibu, yani ni guarantee kupata mafanikio, kwa aya ya Mwenyezi Mungu katika Ankabut, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watajipinda katika njia zetu, katika mwenendo wetu, katika mambo yetu, basi tutawaongozea mifumo, yani tutawafunulia ile subul. Mwenyezi Mungu akasema subul, yani tutawafunulia channel mbali mbali, atakuwa anaishi akishika kimebariki, kwa sababu anajituma, anajitahidi. Kwa hiyo na sisi tujitahidi kwenye haya makumi ya mwisho, tusiadharau watu wenye kuweza wasaa kukaa itikafu, wakae itikafu. Wale wasiokuwa na wasaa basi wajilazimishe katika majumba yao na watu wao, wafanye mambo ambayo ya ziada kuliko zile siku za mwanzo za nini, za Ramadhani. Na misikiti alhamdulillah kwa wakati huo inakuwa iko open, mtu yoyote kuanzia mwenyewe unavyoweza. Na wale alhamdu kwa madhhabi yetu Shafi'i itikafu alhamdulillah yajuzu muaqqatan. Katika madhhabi mengine kama tutakuja kueleza kwa ufasaha kwamba haisilihi madam ukishakuwa umeingia itikafu unatakiwa usitoke. Sisi katika madhhabi Shafi'i una uwezo kunuia itikafu hata ikiwa 1 minute. Ukaingia msikitini ukasema nawaitu al-i'tikafa fi hadha al-masjid muddata iqamati fihi, nimenuia itikafu ndani ya msikiti huu kwa muda nitakuwafikiwa kukaa, jaiz. Sasa usijinyime jambo kama hilo, kila unapoingia msikitini fanya itikafu. Kwa hiyo umejaliwa kama mtu wa kazi, masaa matatu umekaa zako msikitini, walillahi alhamdu. Umekaa siku mzima mchana, usiku ndio inabidi urudi nyumbani, walillahi alhamdu. Umeweza kutumia usiku kwa sababu mambo yote upewa nini? Upewa usiku. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Usiku ndo uko sawa sawa katika kutengeneza mambo. Mambo yote utolewa wapi? Utolewa usiku. Mwenyezi Mungu hatoi mambo yake mchana mchana, usiku ndio amejiwekea, amejitolea kwa waja wake. Hadithi ni mrefu na wakati wetu hauelekei na sio maudhui yetu. Kwa hiyo amali kubwa inatakiwa katika masiku haya kufanya nini? Kufanya i'tikafu pamoja na amali zote. Sasa i'tikafu ni kitu gani? I'tikafu kilugha ni luzumu shay'i walau sharran, kama wanavyosema kilugha ni kule kujilazimisha na kitu, kufungamana na kitu, kuvaana na kitu, japo kile kitu si kizuri kilugha.
Lakini baadhi ya maulama waqalu al-akharin, wamesema wengine kwamba kwenye kuwa kitu si kizuri, hiyo sio itikafu. La yakunu illa fi khair, haiwi itikafu sio katika khair. Lakini sisi tuna define lughatan, ni lugha, lugha ni ina ufahamu wake chochote. Tujue katika sheria masala mengine. Wa shar'an, na kisheria kwamba itikafu ni kitu gani? Wametufambia sisi wanachuoni kwamba mukthun, itikafu ni mukthun makhsusun, ni kule kukaa kuliko maalum, kukaa kwenye kuhusika maalum, li shakhsin, kwa mtu yoyote yule, li shakhsin makhsusin, kwa mtu manake msa yoyote, manake jinsia ya mwanadamu, lakini katika hali makhsusi, li shakhsin makhsusin, kwa mtu maalum. Kwa mfano mtu mwenye haidh hawezi kuruhusiwa kukaa itikafu, mtu mwenye janaba hawezi kukaa itikafu, inabidi atoke akaoge, hawezi kukaa namna hiyo. Kwa hiyo li shakhsin makhsusin, kwa mtu alohusika na ile itikafu, fi makani makhsusin, katika sehemu iliyohusika, sehemu iliyohusika. Definition imekuja vizuri, fi makani makhsus, kuna sehemu ambazo zimehusika kwa itikafu. Tumesema kwamba itikafu ndani ya sehemu inayosujudiwa, sehemu mtu anaswali. Kwa mfano ni buyuti za Mwenyezi Mungu ni sehemu ya kufanya itikafu, kwa wale wanawake sehemu ya musalla wao ni sehemu ya kufanya itikafu. Ndio maana akaidefine kwa bimakani makhsus, biniyatin makhsusa, kwa nia iliyohusika. Kuna nia maalum ukifanya ndio unapata itikafu, sio mujarrad tu umekaa ndio kwa maana kwamba itikafu umepata. Hapana, lazima iwe kwa nia ile ile ya nini, ya itikafu. Na kwa haraka haraka, sababu muda hautoshelezi, itikafu ina fadhila nyingi sana, ni bora sana mtu kukaa itikafu. Zimekuja riwaya mbalimbali za kuonyesha kwamba itikafu ina fadhila kubwa. Imepokea Imam Tabarani katika Mu'jam al-Awsati, imepokea Imam Tirmidhi, Imam Baihaqi katika Shu'ab al-Iman na wengineo wengi wamepokea kwamba warada an nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba amesema, man masha fi hajati akhihi, yoyote mwenye kwenda kutekeleza haja ya ndugu yake, kana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake yeye, min itikafi 10 sinin, kuliko kukaa itikafu miaka 10. Kwa nini Mtume sasa ametuambia namna hii? Anatuambia namna hii kama kutuonyeshea kwamba itikafu ni sehemu ya mambo pia makubwa, inafanana kama vile umekidhi haja ya mtu. Sasa ikiwa hujajaliwa kukidhi haja ya mtu, sengine hujajaliwa uwezo nini, jitahidi kuwa ndani ya itikafu, utapata fadhila hizo. Na akaendelea hadithi kwa kusema waman i'takafa, na yule ambaye mwenye kukaa itikafu yauman, siku moja tu, ibtighaa wajhi llahi azza wa jalla, hali ya kutafuta dhati radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ja'ala Allahu bainahu wa baina an-nari thalathata khanadiq, anajalia Mwenyezi Mungu kwa mtu mwenye kukaa hii siku moja tu ya itikafu, anajalia Mwenyezi Mungu kati yake yeye yule mtu na moto wa Jahannam, yani thalatha khanadiq, kama umbali wa makhandaki matatu. Na wenyewe wakasema wanachuoni, ule umbali wa makhandaki matatu, sisi vipimo vyetu vya kiduniani hapa ni kama tuseme tuchukue maili moja iwe mara tatu, lakini kwa vipimo vya huko ni tofauti, kwa sababu siku moja ni kama siku ya ni elfu, siku zetu ni 1000. Kwa hiyo huwezi ukatasawari ile ukubwa wake, kwa maana kwamba huyo mtu atakuwa amewekwa mbali mbali sana moto kwa ile siku yake hiyo moja tu ya nini, ya i'tikaf. Waqala sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha itikafu ni jambo kubwa la fadhila. Man i'takafa asharan fi Ramadhan, mwenye kukaa itikafu katika siku 10 ndani ya mwezi wa Ramadhan, kana kahajjataini wa umrataini, anakuwa ni sawasawa ametekeleza hija mara mbili au hija mbili kwa Kiswahili kingine, na sawasawa ametekeleza umra mara mbili. Hatujui maanake hija na umra inahitajia uwezo, hawezi kujua sengine utapata uwezo katika maisha yako kwenda au upate uwezo, lakini msikiti uko chini yako, eneo la ibada liko chini yako. Kwa hiyo tujitahidi tusipatize siku kama hizo, lakini nayo i'tikafu ina ahkamu zake na shuruti zake.
Na utaratibu wako unahitajika mpaka ile itikafu yenyewe iswihi. Kuna mambo ukifanya yataharibika, kuna mambo ukitoyafanya unapata ujira nusu, kuna mambo ukitoyafanya hupati kabisa. Kutokana na wakati tutasimama hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni ambao yastamuna qawla fayattabi'una ahsana, atuwafikie tuipate haya masiku yetu 10, na ndani yake kuna Lailatul Qadri, atuwafikie ni miongoni mwa kuipata hiyo, kwa sababu mwenye kuipata hiyo tena basi utandike jamvi ulale. Kwa haya tuliyozungumza, kuna maswali mawili matatu, falyatafadhal mashkuran. Kama kuna maswali ya kuuliza, karibuni. Kama hakuna maswali, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tujalie tumefahamu. Kilichobakia ni kuyafanyia kazi. Kufanyia kazi ndiyo kubadilika. Kama unavyoambia siku zote, mtu aingie peponi kwa sababu imani tu. Kwa imani tu kwanza utaenda kuonjwa, usafishwe huko kisha ndo. Lakini mtu anaingia peponi kwa matendo. Yale matendo yako ndio yatafanya. Sio mujarrad wewe Muislamu utaingia peponi. Lazima ufanye amali. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuitaja imani katika siku zote, mara zote, aya zote, anapoitaja imani anaambatisha na nini? Na matendo mema. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. Utakuta namna hiyo, yani kila anapotaja imani na mambo matendo inatajwa. Kwa hiyo matendo ni kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache tunakuwa tunayasikiliza, kwa sehemu nyingine yote, popote tufanyie kazi kimatendo tuweze kubadilika. Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa tafasir warzuqna tilawatahu ana al-atraf an-nahar. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala Muhammad.